Mtazamaji wa Two Hearts Online TV, tutakwenda kumsikia mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja akiwapa neno moja wanafunzi waliohitimu kidato cha nne katika maisha yao.
Nashukuru. Kwanza niseme nimewapongeza kwa kufikia hatua ya kidato cha nne. Lakini la pili ni waambie tu kwamba bado waendelee kupambana kwa sababu safari yao ya elimu bado ni ndefu. Kidato cha nne kwa sasa katika ushindani uliopo wa soko la ajira na soko la ubunifu, basi wanapaswa kuongeza bidii, waendelee wakamalize kidato cha sita na baadaye wajiunge na vyuo ili hatimaye waweze kumaliza ngazi mbalimbali katika vyuo. Kwa sababu nchi yetu sasa na dunia kwa ujumla vinapiga hatua kubwa na ya kasi sana kwenye science na technology. Na science na technology maana yake ni elimu. Sasa wasipojifunza au wasiposoma na kuona labda hapa wamefika, hawana haja ya kusoma, warudi tu mtaani, hapo kwa kweli watakuwa hawakuyatendea haki maisha yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawaasa na kuwasihi sana wahakikishe kwamba wanaendelea mbele. Atakaye faulu kwenye mtihani wa form 4 sasa aendelee, atakaye kuwa hakufaulu anunue masomo, arudie mtihani ili aweze kufaulu na kuendelea kwenye hatua nyingine.
Shukrani sana, na hilo ndilo lilikuwa neno la mwisho kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Mungu awajalie kila laheri katika hatua hii ya masomo waliofikia.
Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare.
Two Hearts Online TV, fursa kwa vijana.